E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Niffer. Mange Kimambi pamoja na Niffer. Ni vita nzito ya maneno, ni vita nzito ambayo ni wanajibishana maneno kati ya Niffer pamoja na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ndo aliyeanza kutoa ushauri kwa Niffer. So ulikuwa ni kama ushauri kwake, ambapo Mange Kimambi alihisi kwamba Niffer ataupokea in positive way, lakini ikawa sivyo. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi aliweza kuposti hii ni video ya Niffer pamoja na mume wake. Niffer pamoja na mume wake, lakini pia akaposti hii ni live video ambayo Niffer jana aliweza kuingia na akawa anazungumza hivi.
Ah, dada, mume wako kaja kufungisha ndoa wewe, yani njaa dada, mume wako kaja kufungisha ndoa wewe, yani tabia chafu zimepitiliza. Unachukua mapicha kabisa, tunakwambia jamani, msirekodi, msichukue video, wakati wetu wa kuonesha watu bado. Aya, Mungu kakuumbua mbea uliompelekea umbea akaposti mpaka namba zako za simu. Una lipi la kusema? Una lipi la kusema? Tabia mbaya, tabia chafu, kuharibu furaha ya watu. A private moment like that. A private moment like that unaenda kuisema kimbele mbele, mbona hujaenda kusema ya kwako? Anyways guys, sijui niwaambieje, lakini leo sina furaha ya kuonesha sura langu hapa. Njaa dada.
So hiyo ni live video ambayo Mange Kimambi bwana pia ameweza kuiposti. Haya, akaja akashusha bonge la gazeti ambapo anasema ushauri wa bure kwa Niffer kutoka kwa sisi wenye experience kubwa ya haya mambo. Anasema mami, achana na ndoa za mitandaoni. So ilikuwa ni just ushauri kabisa ambao Mange Kimambi aliutoa kwa nia nzuri kabisa. Anasema mami, achana na ndoa za mitandaoni, huwa hazilasti. Kila siku binadamu kuweka maoni yao kwenye ndoa au mapenzi yako. Actually, anasema kwamba mmoja kati yenu hawezi kuvumilia hicho kitu, siku moja anaweza akachoka. Anasema mwanzoni hamtojali, ila kadri watu wanavyozidi kuweka komenti, komenti za watu zitafika wakati zitawavuruga tu. Hasa kwamba anakuona uko very very excited, umefurahi kweli kweli kuwa mke wa mtu, ila tulia sasa, enjoy ndoa yako in private. Ndoa za mitandaoni zina stress mno, trust me on this one. Halafu kumbuka umeoa hujaolewa. Huku mwishoni sasa akaanza kumlipua, anasema kumbuka umeoa haujaolewa, hujui hata kama huyo mwanaume anakupenda kweli wewe au yupo hapo kwako kwa sababu ya opportunity uliompa. Kuna wadada wana hera zaidi yako, hizi show off hizi, atatokea mwingine atampa zaidi. Anasema wewe umemfungulia duka na kumuintroduce kwenye biashara, atatokea mwingine wa kumpa duka kubwa zaidi yako. Kwa manake kumbe Niffer akampa huyo mwanaume wake duka. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi anakuambia kama Niffer yeye ametoa duka, kuna mwingine ambaye atampa duka kubwa zaidi yake. Kwa hiyo ile OG Electronics and Accessory manake ni la Niffer hilo duka na sio la huyo jamaa. Anasema kwamba inabidi ujiulize wanaume wote uliokuwa nao before ambao walikuwa wamesimama wenyewe na ajira zao, kina Estokiz, Alikiba, Yahaya wa South Africa. Kumbe hadi Estokiz. Okay. Anasema kina Estokiz, Alikiba, Yahaya wa South Africa walikuumiza wakasepa zao. Lakini huyo mwanaume ambaye ni masikini ambaye hajajipata ndo aliyekubali kukuoa. Mpaka hapo jibu naro mama. Tulia binti. Alafu biashara na mapenzi waga havichanganywi pamoja hata siku moja. Kuna kimoja lazima kitasafa. Na kwamba kamuulize Junaitha Anasema kwamba hasara ya kuchanganya mapenzi na biashara. Anyway, hasa kwamba nimekupa angalizo tu, ila wanawake wa Tanzania kama wamerogwa kwa kupenda kuolewa, yani ilimradi tu aite mume wangu, hata kama mume anamrisha yeye, lakini bado anafurahi kumuita mume wangu. Niffer, dada zako tumeolewa na wanaume wazuri kama pipi, yani Brad Pitt anasubiri tena wana majengo hapa LA na tunakula nao maisha kimya kimya, maana tunajua mitandao inaweza kuharibu ndoa in 2 minutes. Asa jifunze kitu haki. Mwenzenu sijui nikoje, huwa naumia mpaka maini nikiona binti mdogo kaji tafuta kajipata, alafu anaingia kwenye huu ujinga wa kuolewa na mwanaume ambaye yeye ndo inabidi amsapoti financially. Anasema hii ndoa ya Niffer ili ilasti ni huyu jamaa kaka asipate mafanikio yoyote kifedha, yaani aendelee kuwa chini ya Niffer kifedha, ila kama kuna siku atapata pesa ya maana, anasema hiyo ndio siku Niffer ataachwa na kwenda kumfuata mwanamke anayempenda, kwamba siku tu huyu jamaa akipata pesa ya maana ndo hiyo hiyo siku ambayo atamwacha Niffer na huyu jamaa ataenda kufata mwanamke ambaye anampenda. Sasa baada ya huyu jamaa kuwa amezungumza hivyo Mange Kimambi, hapa naona huyu akaja akasema Mange mtu ali kufuatilia sana hawezi date na kwamba mtu akikufuatilia sana hawezi kudate na Serengeti Boy bwana. Huyu akaja akasema kweli kabisa Mai, kwa sababu kwamba nimecheka jamani. Yakaja sasa kwamba mapenzi huyajui haya, udeti na mzee unaachwa tu my dear. Mwakani Serengeti Boy mapenzi, Anasemaje huyu? Anasema mapenzi huyajui haya, udeti na mzee unaachwa tu dia mwakani. Anasema pia kwamba ni Serengeti Boy mapenzi huyajui yaache. Maana gani huyu jamani?